Yes, ni Friday 22 tena leo ndani ya Kulfi Online TV, wale ambao tumekuwa tukikuletea mwendelezo wa tamthilia yako nzuri ya kusisimua na kugusa mioyo ya watu. Hii sio nyingine ni Kulfi Kumari. Basi ndani ya Kulfi Kumari mambo yanazidi kuwa ya moto sana. Baada ya Madam Lovely ya kumficha Skandari na kumpeleka mbali na macho ya Kulfi, basi Kulfi anasimama kidete na kusema kwamba kwa sasa hakuna mtu atakayemzuia kuonana na baba yake. Lakini upande tena wa Madam Lovely, kitendo cha Madam Chalu kuja na kujitambulisha kama Nimrat kimemtia mashaka sana, na leo amehakikisha kwamba anachukua nywele na vithibitisho kwenda kupima DNA kati ya Kulfi na Madam Nimrat. Basi kabla tujasonga mbele katika episode inayofuata kwa leo, nikusihi tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kusubscribe, basi ni wakati wako sasa. Bonyeza maandishi mekundu chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga na familia ya Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Utakuwa unapata update zetu za kila siku muda na wakati kama huu. Basi tusonge mbele tuone katika episode ya leo ni nini kitajiri. Ni mafichoni tena kule ambako Madam Lovely amemficha SSG Skandar Singel. Basi leo amemtokea na kumwambia Kulfi ameamua kukutafuta, yani amezamiria kabisa kwa moyo wake wote, lakini nacho akwambia nami nahakikisha kabisa kwamba hata kupata kwa njia yoyote ile. Kumbe Madam Lovely ndo amemficha SSG mpaka leo, na ndo maana alikuwa anamwambia Kulfi kwamba hatamuona kamwe Mr. Skandar. Lakini basi Madam Lovely, kitendo cha Nimrat ambaye ni yule Madam Chalu kuja nyumbani, basi ilimtia mashaka sana, na anaamua kumchukua mtu na kupima zile sampuli. Amechukua nywele kati ya Kulfi na Madam Nimrat na kumpa mtu apeleke kwa daktari, na daktari anaambiwa hivi ni vinasaba ambapo ni sampuli ya Nimrat na Kulfi, hebu pima kama vinaendana au hapana. Sasa dokta analitikia hilo kwa sababu ni kazi yake, na anachokifanya basi ni kuhakikisha kwamba anatoa majibu na majibu hayo apatiwe Madam Lovely. Sasa upande wa Kulfi na Amaira mambo yanazidi kuwa ya moto. Ugomvi umeanza upya kabisa baada ya Amaira kumwambia Kulfi maneno ya ajabu. Basi leo Amaira ananyanyua mkono na kumpiga Kulfi, lakini kitendo ambacho kimenifurahisha ni Kulfi kumwambia ishie hapo hapo na kushika ile mikono kwamba anahakikisha haugusi mwili wake kwa kofi ambalo amelirusha. Nilitamani sana Kulfi ampasue Amaira kwa sababu tayari ameshamgeuka na Amaira tayari yuko kitu kimoja na mama yake. Kwa hiyo Kulfi amwambia ishie hapo hapo na maneno yako, na wala usijaribu kabisa kunisogelea na kugusa mwili wangu kwa sababu nitakufanya kitu kibaya. Basi majibu yanaonekana, daktari anatoa majibu na majibu yale pale ya zile sampuli zilizopimwa za DNA zinamfikia Madam Lovely, na Madam Lovely basi anaamua kumuita Kulfi, Amaira, ni watu wengi tu pamoja na Nimrat na kumwambia hii bahasha ambayo ina majibu ya vipimo vya DNA kati yako wewe na Kulfi, na nataka nifungue hapa mbele ya watu tuone na tujue kweli wewe ni Nimrat au unatuchezea akili. Basi Madam Chalu anashangaa kwa sababu anajua kabisa yeye sio Nimrat, lakini pia na Kulfi anashangaa sana, kwani mambo yanakuwaje tena, mbona kama michongo yake inaanza kuharibika, na Madam Lovely ndo wa kwanza kabisa anaiharibu michongo yake. Yes, lakini kwa sababu tunajua kwamba Nimrat alishafariki na Madam Lovely hilo analijua kabisa kwamba yeye ndo alimgonga Nimrat na hayuko tena duniani. Basi aliamua kwenda kufanya vipimo, lakini vipimo vile daktari alivyofanya sijui kama kweli vitaendana au itakuwaje. Basi Kulfi naye anashikwa na wasiwasi kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu ni Madam Chalu wala sio Nimrat ambaye watu wanamzania na jinsi alivyojitambulisha. Ni kwa sababu tu aliamua kumuita mama siku ile alivyomwambia ukimwona mama basi ukiwa na tatizo lolote anaweza akakusaidia, na kumchukua kabisa na kumpeleka nyumbani na kujitambulisha kama Nimrat Singil. Basi hilo Mtia sana mashaka Madam Lovely, ndio maana amechukua jukumu la kuhakikisha kwamba anaenda kupima DNA ili asipate shida na mtu ambaye anamsumbua sumbua. Madam Lovely kwa sasa ana kampani kubwa na watu ambao wanamsupport. Kwa hiyo akiwa na jambo lolote basi anasapotiwa. Lakini kwa nini amfiche SSG? Ni kwa sababu hatamani kabisa SSG apone na anatumia gharama nyingi sana akiwa hospitali, na alikuwa hataki kabisa afanyiwe ile operation aliyofanyiwa. Basi majibu anapotoka pale, ile bahasha imeshikwa, Madam Nimrat hakuwa na wasiwasi kabisa na akiwa anajiamini mpaka Madam Lovely anaogopa kwa nini huyu mtu anajiamini. Basi anamgongea kidole vile na kuhakikisha kwamba kumwambia kwamba ehe, vipi DNA zinafanana? Basi Madam Lovely anashangaa mbona huyu mtu anajiamini kiasi hicho, na hajui kwamba ni majibu gani anayo. Basi Madam Lovely alikuwa hajafungua yale majibu kujua kwamba ni nini kinaendelea, kwa sababu angekuwa na yeye anajua angemtesa sana Madam Nimrat. Basi Lovely anashikwa na butwa. Basi majibu yanafunguliwa. Sijajua sasa kwamba majibu yale yatakuwa yanafanana kati ya Nimrat na Kulfi au itakuwaje? Na je, kama yanafanana, huyu Nimrat ni yeye kweli au sio yeye? Na kama sio yeye, basi Madam Lovely atachukua jukumu gani? Atamfukuza pale au atampeleka wapi? Sasa upande mwingine, kitu ambacho Madam Lovely amefanikiwa ni kumtenganisha kati ya Kulfi pamoja na Amaira. Tuliona mwanzoni Skandari alijenga ushirikiano mzuri sana na wakawa wanasaidiana bega kwa bega kwa tatizo lolote lile, lakini kwa sasa Amaira amemwachia kabisa Kulfi msala wa kumtafuta SSG. Sijui Amaira na yeye anajua kwamba SSG alimficha ni Madam Lovely ambaye ni mama yake au la. Mimi na wewe tusonge mbele, tuendelee kuwa wanafamilia na kupata update za kila siku hapa hapa ndani ya Kulfi Online TV. Basi muda si mfupi nitakuletea ule mwendelezo mzima full episode ikiwa inauzungumzia kabisa ukweli na uhalisia. Nitakuletea ile episode ambayo basi utaenda kujua ni nini kimejiri na ni nini kinaendelea kwa sauti kabisa. Basi unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, kumwalika na mwenzako ili kuwa mwanafamilia wa Kulfi Online TV. Niwage tu niwaambie bye bye na nawapenda sana.